Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa.
Tazama, nitauleta afya na kupona,
Tazama, nitauleta afya na kupona.
nami
Nitaleta afya, itakuja. Anayeleta maana yake amebeba na anakuja kwako. Asisikii makofi na shangaa. Mwambie jirani yako acha kuwa hivyo. Mwambie badilika bana. Mwambie Kiarusha badilika bana. Sema amen. Nitaleta afya. Ningeomba siku ya leo nije na afya hapo ulipoketi hapa. Sisikii kelele za watu wanaoshinda. Mtumishi amekwambia faida ya kwanza, unaposikia neno la kinabii nyanyuka, badilika nalo, simama nalo. Kuna watu utabaki hivyo miaka nenda rudi, unasikia shuhuda kwa watu kwa sababu wewe haupati msisimko. Yaani unakaa hivi, umejikita kwenye kiti tu uko hivi. Ukisikia injili unasema hivi, wananipigia makelele hapo. Yaani umejikita hivi, husikii msisimko. Kuna taarifa unapozipata unasikia kubadilika. Ndio maana siku moja nimesema kuna habari ukizipata zinakupa kuinuka hata kama ulikuwa huwezi kuinuka. Haleluya! Yesu sema na watu wachache hawa wanaoeleweka. Jehova sema na wachache hawa. Anasemaje mie? Haleluya! Nitaleta afya. Pointi hii iende kwa mtu yote anayejisikia vibaya, anayeumwa ugonjwa wa aina yoyote, aliyetupiwa roho za aina yoyote, aliyefunga vingine vyote.
Amen. Amen.
Naleta afya na kupona.
Yes.
Soma tena, endelea.
Tazama, nitauletea afya na kupona,
Umerudia, nitaka uendelee.
nami nitawaponya,
Nami nitawaponya.
nami nitawafunulia wingi wa amani,
Faida ya pili ni kufunuliwa wingi wa nini?
wa amani.
Nataka nikwambie, kwenye ndoa amani ifunuliwe, kwenye biashara amani, maeneo yako yote amani. Wewe, pokea amani yako ifunuliwe. Bwana anaileta amani na kuletea amani.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Anakuletea nini?
Amani.
Amani. Na kufunuliwa kwa wingi wa amani yako.
Amani.
Amani yako. Unaamka asubuhi umegubikwa na mawazo ya kitu fulani, umefungwa na vitu fulani fulani, umeshikwa na mambo fulani fulani, vitu fulani vimekuweka kwenye mawazo. Naomba Bwana akafunue. Hebu soma, endelea. Endelea. Endelea.
Tazama, nitauletea afya na kupona,
Wewe unarudi kule kule.
nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda.
Ujue unapokuwa umeishia. Ndio. Nitawarudisha wafungwa wa Yuda.
Yes.
Rudia hapo ulipoanzia, hapo katika hapo hiyo point ya mwisho.
Mstari wa 7. Nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza.
Na hapo ndipo nitaka na kuwajenga kama kwanza.
Kwanza.
Naomba hili neno lisimwache mtu. Kama kuna wakati fulani ulikuwa unauona upendo kwenye nyumba yako na baadaye ukatoweka, sasa Bwana anaurudisha kama kwanza. Ulikuwa unafanya biashara unapata faida, baadaye kumeporomoka. Neno hili kama kwanza liwe kwenye maisha yako. Iko neema kubwa wakati unatafakari, wakati Ninasema kifua chako, ninasema miguu yako, ninasema heshima yako, jina lako, ninasema wito wako.
Kwambie mikataba na agano lililofanywa siku yake ni leo, na uona moto usiozimika unawashwa saa hii.
Yes. Yes. Sauti inaniambia usimwache mume wako. Sauti inaniambia usimwache mume wako. Leo simama pia. Sauti inaniambia usimwache baba yako, simama kwa ajili yake.
Angalia mwanao wewe mama, angalia mwanao vita inavyomtafuta. Angalia, angalia ndugu yako, angalia yule mume wako, angalia yule mdogo wako, angalia nafsi yako ilikofichwa, angalia jina lako lilivyochafuliwa, angalia watu wanakusema wewe hamna wokovu, ni uchawi ulionao. Leo ninasema wokovu wako wakaujue,
Wokovu wako wakaujue, wokovu wako wakaujue,
na ile dharau walionayo ikaishia hapo. Ile dharau walionayo, majina yote ya ovyo wanakuita wewe.
Ni nani? Ni nani? Ni nani? Oh. Oh. Sasa neno la kinabii linaniambia ni saa ya maneno yote kusurubiwa ndani yako. Ni saa ya maagano yote kusurubiwa ndani yako. Ni saa ya vitu vyote kuhama ndani yako. Ni saa ya mikataba yote kusambaratika ndani yako. Ni saa, angalia yote walioyanena yanafutwa. Angalia mikataba iliyopangwa inafutwa.
Angalia magonjwa yaliyoko kwako yanavyoyeyuka. Na ninaona watu wanaoteswa na magonjwa aina mbalimbali. Magonjwa haya yanayeyuka. Ninaona yale maneno na vikao vyao, wamekukalia kikao, na sio mara moja mara mbili. Na hata unapokaa kuna kuku mweusi anachinjwa kwa ajili yako. Wanachinja kuku mweusi wakiwa wanakusudi la kwamba lazima maisha yako yakawe giza, maana yake ukawe kaburini wewe. Na mimi naona nuru inaangaza kwako, naona nuru inaangaza kwako, ona nuru inaangaza kwako. Gizani hautaenda wala hauendi kwa mikataba yao, hautakwenda na kataa, hautaenda na moto unaenda kulipuka kwao na unalipuka mpaka nyumbani. Yule ambaye amefungiwa nyumbani wanamzuzulia nyumbani kwake, yanaenda maroho ya ajabu kwake. Angalia watu 8, neema inashuka kwao. Moja, kwa jina la Yesu Kristo. Mbili, kwa jina la Yesu.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.